Nimelala na wewe siku moja tu, siku ya pili unanitumia picha ya kopo ya dawa la VVU. Alafu da sawa. Unajua habari kunisema mimi vibaya na kwenye mafanikio yako huna sifa yoyote. Yaani wewe bora huna faida kwanza, wewe huna faida. Wewe kwa nini unanisema vibaya na kwenye mafanikio yako huna, yani huna maendeleo yoyote kwenye mafanikio yako, kwenye life yako, lifestyle yako. Na unanisema mimi vibaya.
Ndugu wangu nisikilize, sio wote kwenye maisha yako wanaopenda ufanikiwe. Kwa hiyo ukisikiliza maneno ya watu kama mimi nimekuambia na kweli ukaamini nimekuambia, ndugu yangu utakufa maskini.
What?
Utakufa maskini.
Nitakuwa maskini.
God have mercy upon us.
Nitakufa maskini. Nitakufa maskini. Umaskini tayari kikohozi cha. Unamtumia mambo mai, anakujibu po. Nimekumisi, anakwambia tu. Uko wapi mi nije? I love you kwanza, I love you. Anakwambia niko jo, nitakuche baada. Unajua hapa mapenzi yamekuwa mapenzi na mapenzi yamekuwa tenzi na tenzi limekuwa kipenzi, kipenzi kimekuwa mapenzi hamna. Mapenzi ya sasa kudadadeki. Leo nimeuponza, tulikuwa tunatoa tenki kwenye gari, lilikuwa limetoboka, nimeliziba kabla halijatoa. Wameniuliza, hivi wewe ni fundi? Akasema hapana. Wakasema hapana, acha kutudanganya. Naomba katutolee upepo wa oxygen kwenye engine ya gari ya Land Cruiser. Ile pale. Ujuaji. Sijui hata oxygen ya kwenye gari ipo wapi, sehemu gani? Eti oxygen. Halo. Wanaume wote mbwa, hao hao wanawake kuwapigia miruzi. Hapo nani mbwa sasa? Na ashakalili, hawezi ukipiga asha, yani hawezi kukaa bila kugeuka. Eti wanaume, nani? Picha linaanza. Bosi anasema tuwahi kufika kazini. Kampuni kubwa tu. Tunafika kazini pale chap chap. Siku ya kwanza nikafanya kazi vizuri, vitu ndio kazi sikukosa. Siku ya pili nafika pale wafanyakazi wapo kutosha. Picha ndo linaanzia hapo sasa. Wafanyakazi wa kutosha. Mimi ndo nimechelewa kama dakika 2 tu, wamewahi vile vyombo. Bosi katokea. Vipi mbona wewe kitende kazi una hujashika? Namwambia nimekosa. Akasema naenda kufuata mjini kwingine. Anasema unafuata kingine, kwa nini umetoka nyumbani bila kifaa huku unakuja bila kifaa? Hapo kweli mkubwa akosei. Wakati alisema yeye mwenyewe, we wahi kufika kazini, vitendea kazi viko huku. Amekosa, anakulaumu. Hataki kushindwa. Kwa nini umekuja bila kifaa? Na huwezi kubishia. Tajiri huyo analipwa mshahara, ndo anayelipa mshahara na sio manager, ndo boss. Mkubwa akosei. Jamani, tutafute hela bwana. Zamani kabla haijatokea makampuni makubwa ya magari, haija trend, mtu alikuwa anamiliki ngalangala, yani zile basikeli kubwa ngalangala. Ukimiliki kamongo tu asubuhi kuamka bahati. Sawa sawa umemiliki, yani ukimiliki kamongo sawa sawa umemiliki malenji, yani lenji. Ila sasa saizi lenji, mtoto mdogo ana miaka 18 ana lenji hata 4 5 na hamfanyi kitu. Zamani ujichanganye uone. Kwanza picha linaanza lenyewe. Picha linaanza yenyewe, unanunua basikeli, unarudi nayo nyumbani unaanguka, unarudi na michubuko. Umaarufu wa TV za Chogo ni kukaa kwenye kona. Haijawahi kukaa kwenye flat, kwenye ukuta hivi. Ikikaa kwenye ukuta hivi, achana kwenye kona. Chumba hata kama kiwe kina futi 80 upana, kinakuwa kidogo ghafla. Ndio umaarufu wa TV za Chogo. Inakaa kwenye kona ndio inataka na chumba kinapendeza. Jana nimeamka zangu na mavaibu. Nimeona kulala mapema ni taabu, nimeamua kuagiza TV ya Chogo inchi 30, nimeagiza TV wameniletea. Nishazoea kununua umeme wa buku na kaa nao wiki. Nimenunua umeme zangu wa buku, nimeanza kuangalia TV saa 4 ile mpaka saa 6 usingizi ukanipata nikalala. TV kaendelea kufika saa 11 asubuhi umeme wa buku umekata. TV hiyo ya Chogo umeme wa buku umekata. Yaani umeisha. TV ya Chogo. Na aliyobuni TV ya Chogo. Goodbye. Yaani mna sifa yenu.
Yaani ukitaka wewe ujiite wewe tajiri, nunua TV ya Chogo. Kwanza angalia inavyowaka. Ile pointi mbili ya umeme. Unaweza kuzima TV unasema inaungua. Chogo. Ah. Haya bwana. Kama wewe saa 1 mpaka saa 4 asubuhi ndio muda wako wa kunywa chai, acha ubahili. Muda wa chai kama sisi yani saa 7 mchana, saa 9 muda fulani, saa 10, saa 10 usiku, saa 12 jioni, saa 6 usiku unakunywa chai, acha ubahili. Kama ndio inakuwa ndo wewe, ungefanyaje? Umefunga zako safari, umetoka huko kwenu na familia yako, unaenda kwa wakwe kutoa mahali, hawakujui, unafika pale unamkuta mtu mwingine yupo anatoa mahali. Unafanyaje? Na wako hawaelewi, hawakujui, kwa sababu watajua ndo yeye, kumbe ndo wewe. Wanajua ndo amechanganya mambo, ndo wewe, kumbe ndo. Yaani maombi yote yali. Halo, unafanyaje? Halo, Mbosso aliuliza shida zitakwisha lini? Hakuna majibu. Na shida hazijagi ukiwa huna hela. Ukiwa huna hela zinakuja kawaida, ila ukiwa una hela. Yaani hela umeipata, yani kuna hela afu kuna zile hela ambazo umezipata kwa mara moja labda milioni 10 afu na malengo fulani zinavuruga. Malengo hayaji, shida kibao. We shida. We shida, we shida, wewe shida. Alafu unakuta mtu anampatia jina yake, unakuta mtu anampatia mtoto wake jina la shida. We alo, shida. Yaani unajiita muuni na hujawahi lala polisi, yani selo. Na una meno yote. Alafu muuni. Jamani, tuambie tu tukufundishe kuchezea ball, kuchezea mpira. Unajiita muuni una meno yote. Katika pita pita yangu nimekutana na hiki kibao polini ndani kabisa huko. Kimeandikwa ni marufuku kuchungia ovyo, kujenga holela, kuziba njia, kuingia holela na kutupa taka ovyo kwa amri ya halmashauri. Halmashauri kuingia ovyo. We, mbona kama ndo nimeingia sasa? Hakuna mtu aliyoniona. Unaweza kukuta unang'atwa na nyoka, hujui mlinzi nani? Kuingia. Ah, we. We. Anko, ukiona mke wako anasumbua, mpandishe cheo. Baada ya kuwa montress, mweke awe dada mkuu. Mtafutie montress mwingine. Na montress huyo mwingine ukiona anasumbua, mtafute montress msaidizi. Ukiona naye anasumbua, mtafute kiranja. Na kiranja ukiona anasumbua naye, mtafute kiranja msaidizi. Yaani haiwezekani kila siku unaonewa afu unabaki kimya tu, unaonekana sasa tumetiwa madawa afu tuelewi. Yaani tafuta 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 mpaka mtaani wananikataa. Cha msingi na cha sekondari nianze kutembelea sehemu nakotafutia kuni. Kule hawana ujanja. Ngoja kwanza. Natoka nimeshiba nyumbani. Ah, wewe ngoja. Hawana ujanja wanakubali. Eti yo kiberiti unashutia porini sana, itakuja kung'ata nyoka, madudududu. Alo, mimi huko porini ndo umesikia? Huko unavizia wake za watu.
What?
Ndio maana nimekaa. Sasa nataka nifichue siri na wajirani wanisikie. Tayari hapa chini. Kama nilivyo kwambia. Kama nilivyo ah we. Mshanifichulia siri, mbona kama hamna siri? Kuna mwindaji mmoja amesema, sisi wawindaji tukiwa tunaenda kuwinda usiku sehemu ambayo hatuijui, tunaijua, tumekutana na simba, sijui na nini, hatuwezi kupotea, lazima turudi nyumbani salama. Iwe njia hatujaifika, lazima turudi nyumbani salama, hakuna majeruhi. Kwa hiyo amesema na sisi kwenye mafanikio yetu tunayoitafuta, kwa maana ya kufanikiwa kwenye malengo, kwenye mafanikio, tuongeze ubunifu wa mawindo. Hata kama njia haionekani mbele, tafuta, yani tuongeze ubunifu, tuwinde, tuwinde, tuwinde. Yani hata kama sehemu ambayo haionekani, tuwinde. Mwindaji ndio alivyosema, jamani, tuongeze uwindaji, tuwinde sehemu ambayo haionekani. Haiwezekani. Mwindaji kasema, kawekea mfano wa mawindo. Alo, tuongeze ubunifu wa mawindo. Tukutane na panga, tukutane na nini, tukutane na sijui na mswaswadu, tuwinde. Alo. Hakuna mtu anayesikia huko? Wewe ndio umenisikia, hakuna mtu mwingine. Wewe ndio umenisikia. Tuongeze ubunifu jamani. Na swali la kizushi hapa. Hivi ni soda gani ambayo haina maji? Usiondoke. Na kama ina maji ni soda gani yenye maji? Nisije kawa nakunywa maji kumbe ni soda. Nisije kawa nakunywa soda kumbe ni maji.
Nani? Akili zako zinanitosha mwenyewe. Nani tuambizane, tujuzane. Utaamini lini kuwa mchagua jembe sio mkulima? Sasa nyi wanawake na kutongoza, wewe sio type yangu. Wewe sio type yako, wewe utapata type yako. Type yako gani wewe? Kwanza huna type. Utapata yule ambaye kwanza utakuja kutulia naye, ambaye yule sisi ambao hatueleweki, yani unapo ambao watu ambao hawaeleweki. Utakuja kutulia naye wewe sasa. Sio type yangu. Chagua jembe, sio nini? Mchagua wanaume sio? Wewe sio muombaji wewe.